Bana, karibu sana, tuendelee kuizungumza michezo. Nipo na mwanachama na mshabiki wa Young Africans Uchebe Yanga, kwa namna ambavyo timu yao imekuwa ni timu ambayo inaimbwa sana kwenye hili dirisha la usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Yeye anasemaje baada ya Zimbwe Jeyala kuaga wekundu wa Msimbazi Simba? Inasemekana ya kwamba kituo kinachofuata ni Young Africans. Wao wapo tayari kumpokea Mohamed Hussein Zimbwe Tshabalala. Karibu sana tuzungumze naye. Uchebe, upo vizuri?
Mimi niko vizuri kama yani niko bru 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 bia, yani safi kama siku zote.
Mambo yanasonga.
Ni kwanza ninachojivunia ni ndevu zangu. Na wanasema ndevu zangu zinajielewa, zinajitambua sana. Ni za thamani kuliko klabu ya Makolo. Na huo hautakaa ifutike tena. Na ndio maana tunawaambia tunavyokutana namna hii, kwanza naizipa heshima sana ndevu zangu.
Bwana Uchebe, klabu ya Young Africans hivi sasa imekuwa ni klabu ambayo inaimbwa sana kwenye ile dirisha la usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Baada ya kumtambulisha Musa Balla Conte Young Africans, mnahusishwa na Mohamed Hussein Zimbwe Tshabalala. Wewe unasemaje kwenye huu usajili ambao unaofanya Young Africans?
Viongozi wa Yanga saluti nyingi. Hivi
Viongozi wa Young Africans
saluti nyingi.
Kwa nini?
Kwanza saluti kwa viongozi wa Yanga, saluti kwa Zimbwe Tshabalala.
Naomba urudie.
Saluti kwa Zimbwe Tshabalala, yani Zimbwe Junior Tshabalala. Pewe saluti.
Kwa nini Zimbwe Junior Tshabalala pesa?
Kwa sababu lazima tuzungumze, kama tunazungumza mpira, tuzungumze mpira. Umenielewa? Zimbwe Junior Tshabalala, captain wa Simba. Alikuwa captain wa Simba, kikosi cha Simba, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa. Hakuna namba tatu bora. Hakuna namba tatu bora ambayo ilikuwepo kwenye ardhi ya Tanzania kama Tshabalala. Mimi niwaambieni ukweli. Kama mtakumbuka 2016 17 alikuwa MVP. Mmenielewa? Lakini pia kwa wakati huu ambao alikuwa anatumikia Simba Sports Club, ndio mchezaji pekee ambaye alikuwa anaipa nguvu Simba. Kuonekana ni Simba ni timu bado ya ushindani katika hatua katika nafasi yake ya ulinzi. Hakika aliifanya kazi yake vizuri.
Uchebe anahusishwa na Young Africans. Kama anafanikiwa kweli kujiunga na Young Africans, utakuwa ni usajili wa namna gani?
Sio akifanikiwa. Sio akifanikiwa. Sasa hivi ni green and yellow.
Mohamed Hussein Bado Young Africans hawajamtambulisha.
ni green and yellow. Mimi nakwambia na basi namtambulisha mimi Uchebe.
Uchebe?
Namtambulisha. Zimbwe Junior Tshabalala. Green and yellow.
Umechukua nafasi ya kumtambulisha tena.
Kama klabu imeshindwa kumtambulisha mapema, naomba nimtambulishe mimi Uchebe Yanga. Zimbwe Junior Tshabalala ni green and yellow.
Huu ni usajili wa namna gani?
Katika usajili bora ambao naweza nikasema. Katika usajili bora tuliofanya msimu huu, Zimbwe Junior Tshabalala.
Wanasema ni usajili wa kukomoana. Wapo wachezaji ambao walitoka Simba wakaenda Young Africans lakini hawajafanya kitu. Hiyo ni kauli ya Ahmed Ally lakini.
Unajua kuna kitu kimoja. Kuna kusema kukomoana na kuna kusema kwamba kuna kufanya kimalengo. Viongozi wa Yanga wameshasema mapema. Umenielewa? Yanga haipo kumkomoa mtu. Yanga ipo kujenga klabu yake iwe imara. Umenielewa? Moja kujenga klabu kuwa imara ni moja kuwa na wachezaji wazuri. Na pia sasa hivi tunaendea michuano mikubwa ya klabu bingwa. Lazima uwe kwanza na wachezaji wenye uzoefu. Umenielewa? Mchezaji ambaye atakuwa anakuhakikishia namba yake. Umenielewa? Kwamba huyu anaweza katumika. Leo hii tukiangalia ubora wa Zimbwe Junior Tshabalala, beki namba 3. Yanga hapa tulikuwa na Kibabage pamoja na Shadrack Boka. Shadrack Boka ni mchezaji mzuri, beki namba 3 mzuri, amefanya mazuri, lakini bado hatamfikia uwezo wa Zimbwe Junior Tshabalala.
Kama Zimbwe anafanikiwa kwenda Young Africans ni moja kwa moja anaenda kuingia kikosini.
Moja kwa moja, hiyo mimi nauhakikishia. Labda tuseme siku mbaya impitie, mambo mabaya yamtokee, japo ambayo hatuyaombei, lakini kwa ubora huu alionao sioni Zimbwe Junior Tshabalala akianzia benchi.
Ahmed aliibuka akasema kwamba wana Simba ondoeni hofu. Wapo wachezaji ambao walitoka Simba lakini wakaenda Young Africans hawakufanya kitu chochote kile. Hiyo ni kauli ya Ahmed Ally. Mtu kama Clatous Chota Chama, mtu kama Jonas Gerard Mkude, hao ni wachezaji baadhi ambao wametoka Simba na kwenda Yanga. Uchebe, kwenye hili unazungumziaje?
Unajua ni mtazamo, kila mtu anavyoweza kutazama. Unajua kwanza niseme kauli moja tu. Kuna wenzetu, hao wenzetu sasa hivi wameshavurugwa. Yaani Simba sasa hivi ninavyoitazama kama mimi Uchebe Yanga, Simba ninavyoitazama ni sawa na ule mkopo wa kausha damu. Ukishajiunga kwenye mkopo wa kausha damu, hakika akili yako haiwezi kutulia.
Naomba urudie hapo Uchebe.
Nasema hivi, Simba Sports Club ninavyoitazama mimi Uchebe Yanga kama mkopo wa kausha damu. Ukishajiunga kwenye mkopo wa kausha damu, akili yako haiwezi kutulia, utulivu unakosekana. Umenielewa? Ndio maana leo Simba kila mtu anazungumza lake, wachezaji msemaji anazungumza lake, bosi anazungumza lake, mwenyekiti anazungumza lake, mashabiki wanazungumza yao. Hakuna utulivu, hakuna utulivu. Lakini tunapokuja kuzungumza klabu ya Yanga sasa hivi tunazungumza habari za usajili peke yake. Ni namna gani Yanga inaenda kuwa ya moto, namna gani Yanga inaenda kuwa tishio msimu ujao, na matarajio ya Yanga au matamanio ya Yanga msimu ujao tunaweza tukaiona wapi? Hizo ndo mission and vision zilizopo ndani ya Yanga.
Sema kwa Moussa Balla Conte huenda mkawa ni msajili ambao umepigwa. Uchebe, kwenye hili unasemaje?
Ngoja niwaambie.
Mchezaji wa kwanza kabisa kumtambulisha Young Africans.
Ngoja, anakuja kuchukua nafasi ya Khalid Aucho. Sisemi kwamba anakuja kuchukua rasmi. Inawezekana Khalid Aucho akabaki au akaondoka. Mpaka sasa hivi 50 kwa 50. Umeelewa? Kama mimi Uchebe Yanga kwa vyanzo vyangu vya habari ambavyo nilivyo navyo, 50 kwa 50, kuondoka au kuto kuondoka. Lakini akichukua nafasi ya Khalid Aucho, tunakuja kuangalia Khalid Aucho alikuwa na uwezo kuziba nafasi mpinzani asiweze kupitisha mpira. Tunakuja kuangalia kwa Moussa Balla Conte kwamba hicho kitu alichokifanya Khalid Aucho naye anakiweza. Tunakuja kwa Khalid Aucho alikuwa hana uwezo kufanya tackling. Balla Conte anakuja kufanya tackling. Ameongezea kitu kingine. Leo hii useme kwamba Balla Kante sio sajili bora, inawezekana mpira umeupenda jana. Umeanza kupenda mpira jinsi Ahoua anapiga penalty na anakuwa mpigaji penalty bora wa NBC Premier League Tanzania. Umenielewa? Kama umeanza kufuatia mpira kutoka zamani, lazima ukubaliane katika usajili bora pia Yanga aliyoufanya ni Moussa Balla Conte.
Uchebe, Simba na wao wapo kimya sana kwenye dirisha la usajili. Mchezaji hata mmoja bado hawajamtambulisha. Wapo watu wanasema kwamba huu kimya wa Simba kwenye usajili unamaanisha nini? Lakini pia wapo baadhi ya mashabiki wa wanachama wa Simba wanasema kwamba ni kama wametoa matamanio ama hawana imani tena na viongozi wao kwenye hiki kipindi cha usajili. Wanasajili wachezaji kwenye dirisha kubwa, walikuja na slogan ya kutengeneza timu, lakini hivi sasa wachezaji wengi wanaondoka kikosini hapa.
Siku zote kuna mambo haya mawili. Kukaa kimya inaashiria maumivu yamezidi mpaka au kuna jambo unalitaka kulifanya. Umenielewa? Maumivu yakizidi kuna wakati unakata kauli. Maumivu yakizidi kuna wakati kauli inakatika. Sasa inawezekana Simba mpaka sasa hivi ilipofika haina jambo la kuzungumza, ni maumivu makali yanayowatesa.